Mambo vipi mwanafamilia wa Smart Media? I hope utakuwa uko poa sana. Mimi pia ni mzima. So leo nimekuletea story ya mwanadada Tanasha Donna. Kama ambavyo tunamfahamu, Tanasha ni moja kati ya macelebrity ambao walipata bahati ya kutoka na Diamond Platnumz. Yes, kipindi Tanasha na Diamond Platnumz wana date, mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini kitu ambacho watu tulijifunza kutoka kwa Tanasha ni uvumilivu jamani, na kuto kusikiliza maneno ya watu, kwa sababu by that time watu walikuwa wanamwambia maneno mengi sana Tanasha design, kama watu walikuwa wanamshauri sana kuhusiana na Diamond Platnumz, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu Tanasha anatokea huko 254 mitaa ya Kenya. So kama alikuwa ni mgeni hivi kwa Diamond, so waja wakawa wanamwambia what's happening, nini ambacho kinaweza kikatokea huko mbeleni, na watu wakawa wanamwambia bwana Diamond huyo akufai kabisa. Yes, ni mtu wa niaje niaje, anapenda sana totos, utapigwa matukio. Unaambia bwana hapo wenzako walikuwepo wakaondoka, so take care sana na issue kama hizo. Lakini Tanasha kwake hakuonyesha kutaka kusikia, na kuna baadhi ya interviews ambazo alizifanya nyingi sana, mwenyewe akaconfirm bwana, akisema watu wananiambia maneno mengi sana kuhusiana na Diamond, lakini mimi wala sisikii na siambiwi. So watu ambao wanaendelea kunipa ushauri, jamani, ushauri wabaki nao, lakini yeye akawa anaendelea kusisitiza kwamba Diamond anayemjua yeye ni mtu ambaye ana upendo, ni mtu ambaye ni mkarimu, ni mtu ambaye yani ni hivyo. Umeona eh? Yes, so hayo mambo yalikuwa hivyo mpaka pale ambapo waliachana na akarudi tena kwa wanazengo akawaambia jamani, mliniambia. Mambo yakawa ni mengi sana. Yes, Tanasha aliongea vitu vingi sana, lakini zaidi watu wanasema kwamba moja ya sababu ambayo ilifanya Tanasha na Diamond Platnumz wasidumu, ijapokuwa Diamond alishasema kwamba alihisi kwamba Tanasha ndio mtu wake wa maisha, alihisi kwamba Tanasha ndio mshikaji wake wa maisha, alihisi kwamba Tanasha ndio sehemu, ndio kituo cha mwisho kabisa, alihisi kwamba bwana pale ni Kigoma, lakini mambo yakawa sivyo ndivyo. Yes, moja kati ya watu ambao karibu sana na familia nzima ya Diamond Platnumz hapa alishawahi kusema akasema, bwana Tanasha alichokosea ama sehemu ambayo alibook step ni pale ambapo alianza kujishughulisha na masuala mazima ya muziki. Yes, kwa sababu Diamond alikuwa anamtaka mtu ambaye hayuko kabisa kwenye tasnia nzima ya muziki, na ndio maana akamwona Tanasha, kwa sababu alipo date naye, alipokuwa na date naye ama alipoanza naye mahusiano, Tanasha alikuwa ni presenter huko Kenya. Yes, so ikawa hiyo ndio kitu ambacho ilimpa shavu Tanasha na vitu kama hizo. So alipojiingiza kwenye muziki, Diamond akaona hapana, hapo mama utakuwa umebugi step. Yes, so na katika hilo pia Tanasha alishajitetea akasema bwana yeye muziki ameanza muda mrefu sana na anapenda sana muziki, lakini pale ambapo alipata nafasi ya kuwa na mtu ambaye anafanya muziki, alipopata nafasi ya kuwa karibu na mtu ambaye anapenda pia muziki, akajikuta anapata exposure na yeye anafanya muziki na vitu kama hizo, kwa sababu alisema kwenye ile nyumba ambayo iko Mbezi Diamond Platnumz, mule ndani bwana kuna studio. So muda mwingi sana Diamond alikuwa anatumia akiwa studio na yeye alikuwa anatumia muda mwingi na Diamond Platnumz, so akajikuta pia ana spend most of the time akiwa studio na yeye, na ndipo ambapo kile kipaji chake ambacho kwa kimejificha ama ile spirit yake ya kupenda mziki ikaibuka tena, na akaamua kufanya nyimbo na issue kama hizo. Lakini hicho kitu wanazengo tulikitafsiri kwamba Tanasha alikuwa anamtumia Diamond ili yeye awe apate fan base, awe famous, apate watu ambao wanaweza kusikiliza mziki wake. Yes, so kama vile alikuwa anamtumia Diamond for benefit, alikuwa anamtumia Diamond for granted, mimi sielewi. Hizo ni story ambazo zilipigwa, hizo ndizo ambazo watu walikuwa wanaongea kuhusiana na Tanasha. Yeah, iko hivyo bwana. Lakini sasa Tanasha mwenyewe alishia kujitetea akasema, bwana, hata kama nimeachana na Diamond sio kwamba eti nitaacha kufanya mziki. Au sio kwa sababu nimekosa support ya Diamond sio kwamba ndo mziki wangu utalala. Amna, mimi akasema mimi nitaendelea alafu nitawashangaza, mtaona. Hivyo ndivyo ambavyo ametuambia. Sasa jamani, hayawi hayawi yamekuwa. Tanasha ametoa another song ambayo sasa imekuwa ni very hit song huko mitaa ya Kenya, kwa sababu ukiingia kwenye YouTube ndiyo ambayo imeshika nambari 1 on trending, yani Design kama watu wameielewa, watu wamempa sapoti ya kutosha. Lakini ukija huku Tanzania namba yake na track yake bwana iko namba 7 on trending. Iko hivyo. So ni moja kati ya ngoma ambayo ina siku kadhaa tu, lakini imeshaanza kufanya poa sana. Yes, kichupa kilidondoka jana bwana. Lakini sasa mambo yaliyokuwa humo ndani ya video I say yameacha watu wana mshangao wa hali ya juu. Acha nikwambie, hakuna ubunifu ambao umetendeka mule ndani, hakuna kitu ambacho kimekuwa kipya kwenye video yake. Watu wana blame sana, kila mtu anaongea kuhusu hilo kwa sababu design kama amemuiga ama amemcopy Cardi B. Yes, kama ambavyo tunafahamu ile nyimbo ya Cardi B, yes, ambayo ilikuwa imefanya poa sana. Yes, by that time ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Like It. Kuna baadhi ya clip, kuna baadhi ya scene ambazo zimekuwa sawa sawa kabisa na zile ambazo zimeonekana kwenye nyimbo ya Tanasha ambayo inajulikana kwa jina la Sawa. Yes, kichupa ni kipya, design kama watu wameshaanza kukiangalia kwa undani kabisa, watu wanatafuta makosa, yani watu hawaelewi kabisa. Design kama watu wamekuja juu, yes, wanakuambia bwana Tanasha inakuwaje, mbona unakosa ubunifu mama, unakwama wapi? Yes, hizo ni story tu ambazo zina trend kwa sasa, ndio story ambazo zinaongelewa sana. Lakini pia kitu chingine ambacho kimeleta sintofahamu ni Tanasha kumtumia mtoto kwenye hiyo video. Naseeb Junior bwana yumo ndani mule. Yaani ni moja kati ya story ambayo watu wamesema, so ile story ambayo ilikuwa inavuma sana kipindi hicho kwamba Tanasha yuko na Diamond ili kupata umaarufu ama yuko na Diamond anamtumia ili afanye masuala yake ya muziki. Watu wamepiga mstari, wamesema ni kweli, inakuwaje unamhusisha mtoto kwenye video unamuonyesha na issue kama hizo. So design kama unataka kupata viewers kupitia Naseeb ama ni aje, hizo ni story ambazo kwa sasa zina trend sana, ni story ambazo zimemake headlines sana kwenye media mbalimbali. Kila mtu anasema lake. Another side watu wanasema huo ndio ubunifu ambao ameutumia, kama mtoto ni wa kwake, kwa nini asikuwe naye kwenye video? Yeye wenyewe wengine wanaona haina shida, lakini wengine wanasema this is very wrong, haiwezekani wala sio nzuri kabisa. Tumeona kuna baadhi ya wasanii wa kike ambao wana watoto ambao wana familia zao, lakini imekuwa ni nadra sana kwa wao kuwahusisha watoto kwenye video zao na issue kama hizo. Yes, hiyo ni story tu ambazo zina trend kwa sasa, ndio story ambazo zinaongelewa sana mjini. Yes, ni nyimbo ya Sawa ya kwake Tanasha. Lakini pia kama hilo litakuwa litoshi, kuna moja ya interview ambayo Tanasha alifanya ilizua mijadala sana. Ni mara tu baada ya kuulizwa ataje wasanii bora kwake. Mtu mzima Diamond Platnumz akawemo kwenye list bwana. Tanasha akamtaja Diamond ni moja kati ya wasanii wakubwa kwake ambao anawaona. Yes, so ni moja ya kitu ambacho pia kimezua mjadala. Watu wanasema ina maana Tanasha hadi leo bado haja move on ama tatizo linakuwa liko wapi? Yes bwana, ninakuwaje mpaka unamtaja Diamond? Ni mapenzi ya muziki ama ni vile bado unakuwa unamuelewa mjamaa? Lakini pia watu wengine ambao walikuwa mle ndani ni Nandy alikuwa mention, lakini pia Vanessa Mdee alimention pia kwamba yeye ndio wasanii ambao anaona wako juu na pia wanafanya vizuri kwake. Yes bwana, lakini pia mrembo Tanasha alifunguka na kusema sababu ambazo zilimfanya yeye kuunfollow watu wote, memba wote wa WCB. Yes, yeye bwana alifunguka akasema ali unfollow sio kwa nia mbaya, ni kwa nia nzuri tu. Yes, kwa sababu aliona mahusiano yashafika mwisho, mahusiano yashafika Kigoma. So yeye ambacho aliamua kufanya akaamua kuunfollow alafu kufungua chapter mpya ya maisha yake. Yes bwana, hivyo ndivyo ambavyo alifunguka, hivyo ndivyo ambavyo alisema. Yes, lakini pia akasanuka na kusema ya kwamba this time yupo kwenye mahusiano mengine, yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine na anaenjoy maisha kama kawaida. Yes, hizo ndizo story ambazo kwa sasa zina trend. Basi na mimi nikaona itakuwa sio kesi kama nikakusogezea huo mchongo afu ukapata kusikia na wewe ukapata kujua nini ambacho kina happen, nini ambacho kinaendelea kwenye social network mbalimbali. Lakini kama ambavyo nakwambia daily, mwanafamilia wa Smart Media, as you already know, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kama una subscribe, lakini pia kama bado haujabonyeza kitufe cha notification, naomba ubonyeze ili uwe wa kwanza kupata story zote ambazo zina trend na kumake headline kwenye social media mbalimbali. Ciao.
Channel inayokusogezea habari mbalimbali, na ningependa nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari mpya. Asante.